Ziara ya Shirika la Mpango wa Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kwa Jeshi la Magereza limehitimishwa tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024 katika ukumbi wa hoteli ya Edema Manispaa ya Morogoro, huku mwakilishi mkazi wa shirika hilo ndugu Shigeki Komatsubara akianza kwa kusema.
The Commissioner General, Tanzania Prison Service, Mr. Mzee Ramadhani, Acting Commissioner of Correctional Rehabilitation Services, SACP Asumani A. Kitiku, the Acting Commissioner of Finance and Planning, SACP Chacha B. Jackson, Chief Accountant CPA Sosthenes Mafuru, the respective regional prisons officers, Pwani and Morogoro, and colleagues from UNDP, our friends from the media, ladies and gentlemen. I wish to start by expressing my deep appreciation for the Commissioner General and in fact all of officers gathered here for your warm welcome and also your active discussion we had during the past 2 days.
Kamishna Jenerali wa Magereza Tanzania Mzee Ramadhani Nyamka, Kaimu Kamishna wa Huduma za Urekebu Sakapu Ambayu Kitiku, Kaimu Kamishna wa Fedha na Mipango Sakapu Jackson B.
And indeed, I am honored to be here to fulfill my first commitment when we signed Memorandum of Understanding in Dar es Salaam that I like to come and visit and see myself so that we can start to work together.
Chacha, Mkaguzi Mkuu wa Magereza CPA Sosthenes Mafuru, waheshimiwa wakuu wa magereza Pwani na Morogoro, maafisa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana.
And I wish to thank Commissioner General for your kind invitation and all the wonderful arrangement you have made for very substantive and intensive visit we had today and yesterday.
Ningependa kuanza kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Kamishna Jenerali na maafisa wote mlioko hapa kwa kuja huku mkiwa na mijadala yenye nguvu kwa muda wa siku mbili.
And as Commissioner General said, this is just the beginning.
Na hivyo najiona fahari kuwepo ili kutekeleza ahadi yangu ya kwanza ambapo tulisaini hati ya makubaliano jijini Dar es Salaam.
But I have a very strong feeling that we are probably making a very good start together as we visit different places and discuss ideas together.
Hivyo nitakiwa kufanya ziara kujionea mwenyewe ili tuweze kuanza kufanya kazi kwa pamoja.
And through that, I was very encouraged to find many ideas coming from you, coming from us, and then we together start to create some new ideas, innovative ways of supporting Tanzania Prison Service.
Pia ningependa kumshukuru Kamishna Jenerali kwa ukaribisho mzuri na mpangilio mzuri ambao umeufanya hususani katika maeneo mbalimbali ambayo tumeyatembelea hapo leo na jana. Na kama Kamishna Jenerali alivyosema, huu ni mwanzo tu, na ninawiwa kusema tunaweza kuanza kufanya kazi kwa pamoja kama tulivyotembelea maeneo mbalimbali na kujadiliana kimawazo kwa pamoja.
As I see from 2 days, as I mentioned, I could feel that we are already starting to create for collaboration and co-creation.
Na matokeo yake nimehamasishwa kuona kwamba mawazo mengi yametoka kwenu na kwetu pia.
We visit sites, we listen to people, we exchange ideas, and more often than not, we come up with better ideas than each of us had in the beginning.
Tunaweza kuanzisha kwa kufanya mawazo mengine mapya katika njia ya ufumbuzi, hasa kulisaidia jeshi la magereza.
And that is what UNDP's partnership is about.
Kama nilivyoona ndani ya siku mbili, kama nilivyoeleza kuwa tayari tumeisha anza kutengeneza nafasi kwa ajili ya ushirikiano.
We put the interest of Tanzanian Prison Service first because we are deeply grateful of the important role Tanzanian Prison Service is playing for peace, unity, and stability of Tanzania, without which this accelerated socio-economic development will not be possible.
Tumetembelea maeneo mbalimbali, tumewasikiliza watu, tumebadilishana mawazo, na ninavyoelewa tumekuja na mawazo mazuri zaidi ambayo kila mmoja wetu
And through our discussion,
anayo kwa ajili ya kuanza. Na hii ndani ya UNDP ushirikiano ndio inaotaka.
we came up with several angles of attack for the better and integrated support for the Tanzanian Prison Service.
Tunatoa kipaumbele jeshi la magereza kwanza kwa sababu tunazingatia kazi kubwa inayofanywa na jeshi la magereza kwa ajili ya amani, umoja na uimara wa Tanzania, hali inayopelekea maendeleo endelevu ya taifa.
For example, we discussed how we can bring a system to continue to produce more efficiency gains so that our precious funding can go extra lengths to support Tanzania Prison Service.
Hivyo mijadala yetu imetusaidia kupata maeneo mengi kwa ajili ya kusaidia jeshi la magereza. Kwa mfano, tumejadili namna gani tunaweza kuwa kitu kimoja kwa ajili ya ufanisi zaidi, ili wengine waweze kusonga mbele zaidi kuunga mkono jeshi la magereza.
At other meetings, we discussed how we can bring more friends and stakeholders around Tanzania Prison Service so that we can create more friends in a win-win partnership.
Kwenye mkutano mwingine tumejadili namna ambavyo tunaweza kuongeza wadau wengine kulisaidia jeshi la magereza, hivyo kuunda marafiki wengi watakaonufaika pamoja.
And in some other occasions, we discuss how we can better beat the drum for Tanzanian Prison Service, precisely because you are not only preserving the peace,
Na katika mikutano mingine tumejadili namna ya kulipaisha Wameniambia na nimehamasika kwa nyinyi ni uwekezaji kwa ajili ya Tanzania ya kesho, na ninawapongeza sana kwa kazi kubwa ya urekebishaji, kuelimisha, kufundisha watu wote ambao
But in fact, as many of you told us, and I'm convinced that you are also about investing in the future of Tanzania. And I salute you for all the hard work you're putting into to rehabilitate, to re-educate, to retrain those people who may have found on the right side or wrong side of the law, and putting them back to the society as a productive force for the accelerated development of Tanzania.
wamekwenda kinyume na sheria za nchi na kuwawezesha wabadilike na kurudi katika jamii huku wakiwa sehemu ya uzalishaji kwa ajili ya maendeleo endelevu ya Tanzania. Na ninawapongeza kwa juhudi hizo mnazozifanya. Na kwa moyo huo tungependa kufanya kazi na nyinyi kama nilivyosema hapo mwanzoni, kuwa na mikakati zaidi, kuangalia uwezo uliopo ndani ya jeshi la magereza.
And I salute you for all the efforts you've been doing. And in that spirit, we would like to continue to work with you, as I said, this definitely, to come up with more concrete strategy based on your plan already, to unlock the potentials Tanzania Prison Service has.
Nyinyi ni mali, sio kwa mwili tu bali pia ni wafanyakazi wenye kujituma na heshima mlionayo, uaminifu mkubwa mlionao miongoni mwa watu wa Tanzania.
Your assets, not only physical, but also hardworking staff, and your reputation you have and trust you have among the people of Tanzania.
Na tunataka kuja si tu katika uwezo wa ndani, lakini pia kama nilivyosema, kuleta marafiki zaidi, kuendesha na kukiri mnachokifanya, na pia kutengeneza nafasi zaidi kwa jeshi la magereza kufanya tofauti zaidi,
And we would like to come up not only to unlock potentials, but also, as I said, bring more friends around, to rally, to acknowledge the important work you do, and also create more spaces for Tanzania Prison Service to make difference, not only within the walls, but also outside of the walls.
na si tu kwa ndani lakini pia hata nje. Na kama tutaweza kufanya hivyo, nina matumaini kuwa watu wengi zaidi watatambua na kupongeza kazi yenu muhimu mnayoifanya.
And if we can do that, I'm very hopeful that more people would really recognize and appreciate the critical role TPS has really played.
Na wote kwa pamoja tuko katika njia sahihi kuhakikisha maendeleo endelevu ya jeshi la magereza kwa ajili ya Tanzania baadaye yenye kung'ara.
And then together, we'll be on the right track to ensure sustainable development of Tanzania Prison Service for a very vibrant and prosperous future of Tanzania within.
Hivyo, kwa maneno hayo mafupi, ningependa kuhitimisha kwa pongezi kwa Kamishna Jenerali wa Magereza na watu wote kwa kushirikiana nasi kwa muda wote wa siku mbili.
So with that short remark, I'd like to conclude with my deep gratitude for the Commissioner General and all of you for accompanying us for the last 2 days.
Na ninatarajia kuendelea kufanya kazi na kuja na mpango kazi. Hivyo baadaye nitakapokuja tunaweza kutembelea katika njia hiyo na hivyo kuona utofauti zaidi mbele yetu.
And I really do look forward to continuing our work and coming up with concrete action plans, so that next time I come, then we can go to those places and see concrete differences happening in front of our eyes.
Asante sana.
So thank you very much again for the occasion, and we look forward to staying in touch with you. Thank you very much. Asanteni sana.
Je, mkuu wa jeshi Mzee Ramadhani Nyamka amehitimisha kwa maneno yapi?
The UNDP Resident Representative, Honorable Shigeki Komatsubara, the Acting Commissioner of Correctional Rehabilitation Services, Sakapo Athumani Kitiku, the Acting Commissioner of Finance and Planning, Sakap Chacha Jackson, the UNDP Program Tanzania, Mr.
Mwakilishi mkazi wa UNDP Shigeki Komatsubara, kaimu kamishna wa huduma za urekebu Sakapu Athumani Kitiku, kaimu kamishna wa fedha na mipango Sakapu Chacha Jackson,
Amon Manyama, the Morogoro Regional Prisons Officer, the delegation from UNDP, senior officers from prisons headquarters, junior officers from prisons headquarters, members of the press, ladies and gentlemen, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
mratibu wa UNDP Tanzania ndugu Amos Manyama, mkuu wa magereza Morogoro, ujumbe kutoka UNDP, maafisa wa ngazi za juu wa magereza kutoka makao makuu, maafisa wadogo kutoka makao makuu ya magereza, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, the United Republic of Tanzania.
As we are approaching the end of our 2 days visitation schedule, we would like to extend my heartfelt appreciation to our esteemed guest, Honorable Shigeki Komatsubara, the UNDP Resident Representative, the entire UNDP delegation, the dedicated members of Tanzania Prison Service.
Kama tulivyoshuhudia ziara hii ya siku mbili, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa mgeni wetu Mheshimiwa Komatsubara, mwakilishi mkazi wa UNDP, kwa kufanya majadiliano yenye kina na watendaji wa jeshi la magereza.
Your steadfast commitment to this noble cause exemplifies our collective determination to confront the significant challenges within our correctional system. It is my appreciation to you, Honorable Shigeki Komatsubara, and the entire UNDP delegation for honoring the commitment made during the signing ceremony in visiting the Tanzania Prison Service facilities.
Tumeanza kutekeleza kwa kozi hii ya ndani kwa kutafuta namna ya kukabiliana na changamoto ndani ya mfumo wa urekebishaji. Natoa shukrani zangu kwako Mheshimiwa Komatsubara na ujumbe mzima kwa kujitolea kwenu
Your presence here during these 2 days is deeply appreciated and honored. We commend your enduring dedication to the improvement of prison system as evidenced by the extensive experience in visiting and working with prisons institutions across various countries.
wakati wa ziara la utiaji saini na pia kutembelea maeneo ya magereza. Uwepo wenu hapa kwa muda wa siku mbili ni wa heshima kubwa
Your engagement fills us with optimism for the future of our collaboration, and we extend an open invitation for continued partnership aimed at societal betterment.
kuamua kwenu kuboresha mifumo ya magereza huku mkitembelea mpate uzoefu ndani ya magereza. Ushirikiano wenu
Having informed that you have been a very resourceful person.
That you visited.
Unalenga kujenga ushirikiano endelevu kwa malengo yaliyo bora.
Your insightful solution transform the presented needs assessment report into a strategic investment plan has been duly noted, and we look forward to implementing it.
Naamini nyinyi ni ugeni muhimu. Mapendekezo yenu ni muhimu katika kuboresha mahitaji, kutathmini katika mpango mkakati kuelekea kufanya utekelezaji.
Moreover, your advice on clean energy solutions and the usage of energy-saving stoves in line with environmental conservation will significantly contribute to our efforts in promoting sustainability within the Tanzania Prisons Service.
Aidha, ushauri wenu utaleta ufumbuzi na kuchangia katika jitihada zetu kuendeleza jeshi la magereza. Katika kuboresha mifumo ya elimu na jitihada za ufundishaji, tuko tayari kwa maboresho haya.
Regarding the modernization of inmate education programs and the training initiatives, we are eager to embark on this transformative endeavor.
Hebu tufanye kazi kwa kutenda haki na urekebishaji wa heshima.
Let us remain resolute in our commitment to upholding the principle of justice, rehabilitation, and human dignity as we proceed.
Kwa pamoja tuwe na ushirikiano wenye nguvu, uvumbuzi na huruma kwa kuihusisha jamii.
Together, let's harness the power of collaboration, innovation, and compassion to foster a more inclusive and equitable society.
Mnayo fursa ya kurekebisha wafungwa kwa kujenga upya tumaini.
We have the opportunity to reshape the narrative of incarceration, instilling hope and opportunity in the place of despair.
Ni matumaini yetu kwamba tutafanya kazi kwa pamoja kujenga uwezo wa maafisa wa magereza, kubadilisha mtazamo utakaopelekea kufanya urekebishaji kwa kuheshimu haki za binadamu.
It is our hope that we will work together in building the capacity of prison staff, fostering a changing mindset towards effective inmate management, rehabilitation, and upholding human rights.
Hii inahusisha jeshi la magereza kwa kufanya kazi kwa kutumia teknolojia kuboresha huduma za elimu.
This includes enabling the prison service to stay abreast of technology, streamlining TPS activities and functions, and improving education for inmates.
Zaidi ya hapo, tunataka kuimarisha programu za urekebu wenye uchumi utakaopelekea wafungwa kupata fursa katika sekta binafsi. Hii inahusisha kupata ajira na kuondoa unyanyapaa na hivyo kuchangia kujenga uchumi wa nchi kama mtu binafsi.
Furthermore, we aim at enabling economic rehabilitation programs that connect inmates with reintegration opportunities through collaboration with the private sector.
Tunakushukuru kusaidia kuboresha jeshi la magereza na pia tunakushukuru kwa kutoa msisitizo kwa sekta binafsi kusaidia kutatua changamoto kwa ushirikiano.
This includes securing employment for inmates and eradicating stigmatization, thus contributing to the economy of the country as individual citizens. Your steadfast support in enabling transform our prison farms and other projects be highly appreciated.
Itakuwa muhimu sana kama jitihada zilizotengenezwa zitajenga ushirikiano zaidi kati ya jeshi la magereza na taasisi nyingine za Umoja wa Mataifa.
Also appreciate the emphasis on cooperation with the private sector and your recognition of the challenges in securing such collaboration.
Hii itasaidia uwezo walionao wafungwa
It will be of utmost importance if efforts are made in creating more partnerships between TPS and other relevant UN agencies.
kudhihirisha jitihada tunazozifanya. Tuko tayari kuendelea kutoa utaalamu, kuunga mkono kozi hii kwa jitihada za pamoja.
This endeavor holds immense potential in enhancing the effectiveness and sustainability of our efforts.
Tunaweza kuanzisha magereza ambayo yanaweza kuwa ya viwango bora katika taifa letu, lakini pia kutoa huduma bora
We urge you to continue contributing your expertise, support and passion to this vital cause.
na hivyo kuwa mfano katika dunia
Through collective effort, we can establish the prison service that not only sets a standard of excellence within our nation, but also serves as a global model for rehabilitation and reintegration.
katika nyanja ya urekebishaji na uchangamano. Kwa mara nyingine tena, naendelea kutoa shukrani za dhati kwa kujitoa kwenu kwa hali ya juu.
Once again, extend my sincere appreciation for your unwavering and dedication commitment.
Tufanye kazi kwa pamoja kwa ajili ya baadaye, na kila mtu bila kujali anayo fursa katika maisha yake.
Let us endeavor together towards a future where every individual, irrespective of their past, has the opportunity to thrive.
Mheshimiwa Shigeki Komatsubara, ni matumaini yangu ziara yako umepata maarifa ya kutosha kuhusu kazi zinazofanywa na jeshi la magereza.
Honorable Shigeki Komatsubara, I hope your visit has given you ample knowledge of what Tanzania Prison Service is doing in respect of transforming our inmates to become a new
Tutaheshimu uboreshaji wa wafungwa wetu ili wawe watu wapya baada ya kumaliza vifungo vyao. Naamini umejifunza vya kutosha kupitia ziara yako. Asante kuja kutembelea magereza yetu, na nakukaribisha hapo baadaye kufanya hivyo tena.
after their release. I hope you have gained a lot through your visit. Thank you very much for coming to visit our facilities, and I invite you in the future to do the same.
Asante sana.
Thank you very much, Honorable Komatsubara.
Hata hivyo, mbali na kauli za viongozi hawa katika kuhitimisha, lakini pia Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka alipata fursa ya kuongea na waandishi wa habari.
Ndugu wanahabari, kwanza ningependa kuwakaribisha katika ukumbi huu wa hoteli ya Edema hapa mjini Morogoro. Kama mlivyoshuhudia wenyewe, tulikuwa na ugeni kutoka Shirika la Maendeleo ya Umoja wa Mataifa UNDP ukiongozwa na mwakilishi mkazi wa UNDP hapa nchini Tanzania, Mheshimiwa Shigeki Komatsubara. Tarehe 30 Januari mwaka huu tulisaini makubaliano ya ushirikiano kati ya Jeshi la Magereza na UNDP mjini Dar es Salaam. Katika siku ile ya kusaini ya makubaliano, Mheshimiwa Shigeki Komatsubara aliahidi kuja kutembelea baadhi ya magereza yetu nchini ili kuona shughuli ambazo tunazifanya kwa lengo kuu la urekebishaji wa wafungwa nchini. Kwa ametimiza ahadi yake, ambapo kuanzia jana aliingia hapa mjini Morogoro na kwa siku ya jana alitembelea gereza la Wami Vijana. Kama wengi mnafahamu, gereza la Wami Vijana lipo njia kuelekea Dodoma, takriban kilomita 50 au 55 kutoka Morogoro mjini. Gereza lile kuna wafungwa vijana miaka 18 na wazidi miaka 25. Ile gereza kwa mazingira yake ni kama gereza la wazi kwa ajili ya kutoa elimu kwa wafungwa vijana. Na jana alishuhudia wafungwa au wanafunzi 44 ambao walikuwa wanajisomea au wanasoma elimu ya darasa la 4 nchini, na Mwenyezi Mungu akipenda mwaka huu watafanya mtihani wa darasa la 4. Pia alishuhudia darasa la wanafunzi wa kozi au fani mbalimbali za ufundi stadi. Aliweza kushuhudia wafungwa wanaofundishwa ujenzi wa ashi, aliwashuhudia kwa macho yake mwenyewe, kuanzia wanavyochanganya mchanga na cement wakijenga jengo la karakana ambalo linaendelea kujengwa pale gereza wa vijana. Pia alishuhudia darasa tunasema la MEMKWA kwa wale ambao hawakubahatika katika maisha yao kuhudhuria elimu ya msingi, na kulikuwa na vijana takriban 50 na kitu hivi ambapo waliwakuta wakifundishwa, ndio tunaanza nao kusoma na kuandika, na aliwashuhudia. Baada ya hapo alirudi mjini akatembelea gereza la mahabusu Morogoro, ambapo kati ya maeneo aliyoangalia ni moja ya mabweni au selo ambazo wanalala wafungwa kule jikoni ambako wanaandaliwa chakula. Na kwa eneo la jikoni alishauri watu msisitizo zaidi kuachana na matumizi ya nishati chafu katika kupikia wafungwa au kuandaa chakula cha wafungwa. Nishati chafu tukizungumzia tunamaanisha kuni na mkaa, ambayo kiasi kikubwa unachangia katika uharibifu wa mazingira yetu. Kwa alituhimiza, akamwambia tayari tumeshaanza mchakato huo kwa vituo takriban 210 vya magereza nchini, ikijumuisha magereza 129. Kwa ndani ya muda mfupi ujao tutaanza matumizi ya nishati safi ambayo ni gesi asilia, gesi vunde kwa maana biogas, kuna ile tunaita Rafiki briquettes, yale makaa yanayotengenezwa kutokana na mabaki ya vyakula. Kwa baada ya pale tuliahirisha ziara kwa siku ya jana, leo imeendelea, ametembelea gereza Ubena ambapo kuna ranchi pale ya ng'ombe wanyama, akatembelea Kingolwira ambayo tunaita KPF Complex ambapo kuna gereza kuu la wanawake nchini. Ni gereza mahususi kwa ajili ya wanawake peke yake. Afu atembelea na gereza Mtego wa Simba na Mkono wa Maji. Lakini lengo hasa litaka kuona nini tunafanya katika swala zima la urekebishaji, changamoto gani ambazo tunakabiliana nazo au tunakumbana nazo, mapungufu gani ambao wao kufuatia ile makubaliano ya mashirikiano wanaweza wakaingia na kutusapoti. Moja ya maeneo ambayo ameyaona na ameguswa ni swala la usafiri au usafirishaji wa mahabusu kutoka gerezani kwenda mahakamani na kurudi gerezani. Kama unafahamu, hali ya usafiri wa magari yetu sasa hivi hali ni mbaya. Haya magari ambayo tunayo mengi ni ya mwaka 2009, 2010. Lakini hata hivyo nishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutengea fedha katika bajeti hii tunaendelea nayo na bajeti ijayo ya ununuzi wa magari ya kusafirisha mahabusu kwenda mahakamani na kurudi. Kwa kiasi kimoja hapo tutapunguza ili tatizo. Lakini pia Mkazi wa UNDP alishauri matumizi ya video conference, matumizi ya teknolojia katika kuendesha mashauri, lakini nilimweleza kwamba tayari limeshaanza kwa kushirikiana na Mahakama Kuu nchini. Kuna magereza ambayo tayari tunatumia teknolojia hii ya video conference kuendesha mashauri ya mahabusu walioko kule, na tunaendelea. Hiyo ni juhudi za ndani ambazo tumeanza. Kwa hiyo baada ya kumpa maelezo hayo, naye alifurahi na ameridhika, kwa nao wataangalia namna gani ya kutusaidia katika hilo ambalo tumeshalianza. Pia aliangalia upande wa mafunzo yetu tunayotoa kwa hao wafungwa, naye aliahidi kwamba wataona namna ya kutusaidia. Lakini sisi tumeshaanza katika hayo mafunzo kuboresha. Kuboresha kwa namna gani? Kupitia upya mitaala yetu. Zoezi hilo limekamilika na liko hatua za mwisho kabisa. Hii mitaala ambayo tunapitia au kuiboresha inahusu pia wale wasimamizi wa wafungwa, kwa maana ya askari wa jeshi la magereza. Kwa hiyo tumepitia mitaala, tumeirekebisha, ambayo inalenga katika kuwaongezea uwezo watumishi wa jeshi la magereza katika kusimamia na kutekeleza jukumu la urekebishaji kwa ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ziara yake kwa namna moja au nyingine imekuwa na mafanikio makubwa, na kwetu magereza tumepata matarajio makubwa, kwa maana UNDP wana washirika wengi kimataifa ambao kupitia kwake magereza itatangazwa vizuri, itafahamika, itaeleweka, na hapo tunatarajia wadau wengine kujitokeza nao kuja kuona nini tufanye magereza, nini wanaweza wakachangia katika kuimarisha na kuboresha mazingira ya magereza yenyewe, kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma hizi za urekebu kwa wafungwa nchini.
Na maboresho ambayo yamefanyika, mfano mafunzo wafungwa yana umuhimu gani kwao?
Wafungwa, mafunzo tunawapa yana umuhimu mkubwa sana kwao, kwa sababu kwanza tunawapa stadi, tunawapa ujuzi ambao awali hawakuwa nao, ambao wakitoka nje ya magereza watakwenda kuutumia katika jamii. Kwanza itakuwa ni njia mojawapo wao wenyewe kuweza kumudu kuendesha maisha yao, kuweza kujikimu kuendesha maisha yao. Lakini pia nao watakuwa katika fursa ya kuchangia katika swala zima la ujenzi wa taifa letu, swala zima la kuimarisha na kukuza uchumi wa nchi, nao watakuwa na sehemu wanachangia. Kwa ni faida mojawapo ya mafunzo tunayowapa.
Labda kamishna, kwenye haya magereza 129 ambayo tunatarajia yaanze kutumia nishati mbadala, tumeona juzi mlikuwa mnazindua ujenzi wa jengo wa gereza lingine Gairo. Vipi haya magereza mapya ambayo mnayajenga nayo yataingia kwenye hiyo hiyo?
Magereza yote yaliyopo na yatakayojengwa yote yatatumia nishati safi ya kuandaa chakula cha wafungwa, kwa sababu ni agizo la serikali kuacha kutumia nishati chafu. Tafsiri yake kwamba kuacha kuangamiza miti, kuacha kuharibu mazingira. Sasa magereza kama jeshi, agizo lililotolewa na serikali, lililotolewa na Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mkuu, kinachofuata ni utekelezaji na si vinginevyo. Kwa hiyo agizo tulilopewa na Mheshimiwa Rais, tuache kuharibu mazingira. Kwa hiyo ndio tunakwenda kuacha kuharibu mazingira. Lakini kwa miti ambayo tulishakata, sasa hivi tunaendelea na kampeni ya upandaji wa miti katika magereza yote Tanzania. Tunarudishia miti ambayo tuliikata na mingine ya ziada tunapanda. Tuko kwenye kampeni hiyo.
Sema wameanza kutumia matumizi ya video conference, labda ni magereza yapi na ya mikoa ipi?
Kwa sasa hivi magereza makuu karibu yote Shaanza. Ukienda Segerea taratibu utakuta, ukienda Isanga, Dodoma. Kwa tumeanza na magereza makuu, tutashuka mpaka magereza yale ya mahabusu ya wilaya ambapo ndio kwenye mahabusu. Na magereza mengine ya wazi ya kilimo kule tuna wafungwa tu ambao miongoni mwao hakuna mahabusu kutokana na mazingira ya maeneo wanayoishi na wanafanyia shughuli zao.
Aidha, katika siku hiyo mapema asubuhi, mgeni rasmi akiwa ameambatana na uongozi wa juu wa Jeshi la Magereza alitembelea gereza la mifugo Ubena, chuo cha KPF, gereza la wanawake Kingolwira na kumalizia gereza la Mkono Mara. Kuhitimisha kwa ziara hii ndiko kunatoa fursa ya kuanza ukurasa mpya wa ushirikiano kati ya UNDP na Jeshi la Magereza ili kujenga kesho yenye matumaini makubwa, si katika chombo hiki cha urekebishaji bali pia taifa zima kwa ujumla. Nikiripoti kutoka ukumbi wa hoteli ya Edema, Manispaa ya Morogoro, ni Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.